الآخرين، كما قال سبحانه وتعالى: ولقد وصلنا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن تقوا الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidia Alhaq subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye qayyumu samawati wal ard, ndiye msimamizi wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ambaye miongoni mwa sifa zake yeye anasema idha arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Ametukhiari mimi na wewe kwa wakati kama huu kuweza kuzinduka na kufahamu na kutambua ya kwamba yatupasa tuwe katika maeneo gani na sehemu gani, tukafanya maandalizi mbalimbali, tukaweza kuhudhuria katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuyafanya haya si kana kwamba sisi ni wajanja sana, kuyafanya haya si kana kwamba sisi ni watu ambao tuna siha zilizokuwa njema, bali kuyafanya haya ni kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala wa ala kwa shukrani Allah ya maneno ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na ama ukamilifu wa shukrani ni kuyafanya yale ambayo Allah anayaridhia na kujiepusha na yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakataza. Lakini rehma na amani zake Rahmani zimwendee Habibi Rahmani, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambaye amekuja kutufundisha matabia yaliyokuwa matukufu. Mwenyewe anasema bu'ithu liutammima makarim al-akhlaq, mimi mtume nimetumulizwa na nimepelekwa, miongoni mwa malengo ya kupelekwa ni kutimiza matabia yaliyokuwa matukufu. Ndio maana Allah mtukufu akamsifu na Qur'an akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad sallama umezidi au uko juu ya matabia ambayo ni matukufu. Lakini kadhalika rehma na amani zake Rahmani ziwaende ali zake na sahaba zake ambao wao walikuwa tayari kumnusuba na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nipende kuihusia nafsi yangu kama jinsi ambavyo ni wajibu kukusanya nyinyi ndugu zangu Waislamu kunako jambo adhimu la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya mwanadamu hapa duniani yako ndani ya kuishi katika maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ujanja wa mwanadamu hapa duniani uko ndani ya kuishi katika maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukitaka kuishi katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ufanye yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayoyahitaji na ujiepushe na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa ikielezea kunako ahamiyatul hudhuri fi mutamarat wal majalis alislamia, umuhimu wa kuhudhuria makongamano ya Kiislamu au mikusanyiko ambayo wanakutana Waislamu. Leo hii katika msiba mkubwa uliotupata hasa jamii ya Kiislamu, kwenye mambo ambayo yanahusiana na Uislamu, kwenye mambo ambayo ni ya Kiislamu, kwenye mujtamaa wa Waislamu, Waislamu tumekuwa tuko nyuma kuhudhuria mambo yetu. Leo hii inawezekana ikatokea jambo, wanahitajika Waislamu wakusanyike mahala pamoja, wapeane elimu mbalimbali, lakini wale waliokusudiwa ambao ni Waislamu hawaonekani katika mambo yao. Lakini Muislamu huyo huyo ambaye haonekani katika mambo ya Uislamu, haonekani katika mjitamaati wa Kiislamu, yuko radhi kupoteza masaa 5 mpaka 10, muda mwingine siku nzima yupo katika mambo ya kidunia. Yuko radhi kupoteza masaa 12, yuko radhi kupoteza masaa 24, yuko radhi kupoteza gharama zake, yuko radhi kupoteza muda wake ili ahudhurie majitamaati ambayo si ya Kiislamu. Lakini Muislamu huyu huyu ukimwambia kuna jambo la Kiislamu, kuna kongamano la Kiislamu linawahitajia Waislamu, haonekani katika mambo ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tusijiweke nyuma katika mambo ya Uislamu, Tusibakie nyuma katika mujtamiat wa muthirati islamia. Leo Waislamu wako wapi? Wanapoambiwa majambo ya Kiislamu wanakuwa wako nyuma. Kuna mwingine yuko radhi asijulikane kana kwamba yeye ni Muislamu, yuko radhi kuivua imani yake kwa sababu tu kaambiwa kuna jambo la Kiislamu, kuna kongamano la Kiislamu, hayuko radhi kabisa kuhudhuria. Lakini elewa Muislamu huyu, kongamano maana yake ni kupeana ilmu, ni kuhusiana katika uchamungu, ni kusaidiana katika mambo ya kheri. Na Allah mtukufu anasema wataawanu alal birri wattaqwa, na musaidiane na mfahamishane katika mambo ya wema na uchamungu. Wala taawanu, wala msisaidiane ala alithmi wala udwani, katika makosa na nini. Lakini leo Waislamu hatuko hivyo, tuko bize na dunia zetu, tuko bize na mambo ya kidunia, tuko radhi kuharibu mida yetu kwa niaba ya mambo ya kidunia, tuko radhi kuharibu nyakati zetu kwa niaba ya mambo ya kisiasa, tuko radhi kuharibu nyakati zetu kwa niaba ya mambo ya kimpira. Tunapoteza nyakati zetu katika mambo kama haya. Lakini leo kuna mahali wanakuja Waislamu, wanakutana Waislamu, wakaambiana kuna mambo ya dini yao, Waislamu hawaonekani. Baadhi ya Waislamu wanakimbia. Ndugu zangu Waislamu, hakika miongoni mwa mambo ambayo yanatupasa kuyatilia umuhimu ni kuhudhuria katika makongamano ya Kiislamu. Wanasema ya kwamba hadhihi mu'tamirat wal majalis, haya makongamano haya ya Kiislamu au vikao vya Kiislamu, hiya mawasimu alkhairi, hizo ndio nyakati za kuchuma kheri, hizo ndio nyakati za kuchuma mathawabu. Yataallamu fiha almuslimun dinahum, katika majalisi hizo, katika makongamano hayo, katika vikao hivyo vya Kiislamu wanapata fursa ya kujifunza Waislamu Uislamu wao, dini yao. Wayataawanuna ala albirri wa taqwa, lakini pia katika majalisi hizo, katika muutamirati hayo, katika haya makongamano ya Kiislamu wanapata kusaidiana Waislamu katika mambo ya kheri. Na ndivyo Mungu anavyotuambia, wataawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala udwani ala aludwani ala alithmi waludwani, saidianeni katika mambo ya kheri, potezeni muda katika mambo ya kheri, hangaikeni katika mambo ya kheri, zifungeni nafsi zenu, elekeni mambo ya kheri na katika mambo ya uchamungu. Wala taawanu, wala msisaidiane ala alithmi waludwani, katika mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo baadhi ya Waislamu yupo radhi kumshawishi Muislamu mwenzake, yupo radhi kumkonvinsi Muislamu mwenzake asihudhurie katika mambo ya Kiislamu. Leo hii kijana yupo radhi kumshawishi kijana mwenzake wa Kiislamu kwa kuwa yeye tu hapendi labda mathalan, au haoni umuhimu wa yale mambo, yuko radhi kumshawishi Muislamu mwenzake, yuko radhi kumshawishi kijana mwenzake wasihudhurie mambo kama haya ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, mutamirati hizi au makongamano haya ya Kiislamu maana yake ni kutaka kurejesha elimu kwa Waislamu, ni kutoa elimu mbalimbali ya Waislamu ili Waislamu wayajue mambo yao, ili Waislamu wayajue dini yao. Kwa sababu katika moja ya hatari tuliokuwa nayo Waislamu, hatuhudhurii madarasa, hatusomi, hatukaa darasani kusoma, wala hatuwaulizi mashehe. Asa walimu zetu na viongozi wetu wakasema, wakapanga jambo la kuweka makongamano, lengo ni kurejesha elimu kwa Waislamu. Lakini hawa wanaotagitiwa Hawa wanaokusudiwa ambao ni mimi na wewe hataonekani katika mambo hayo. Naweza mkuta mtu kuna jambo la Kiislamu lipo katika mtaa wake au katika eneo lake, mashekhe mbalimbali wapo katika maeneo yale wakitoa elimu mbalimbali, wakitoa mawaidha mbalimbali, lakini unaweza kukuta ni kijana wa Kiislamu au ni baba wa Kiislamu, ni mama wa Kiislamu, amekaa kijiweni yuko anapiga zogo, amekaa kijiweni yuko anapiga story, amekaa kijiweni anacheza rudo, amekaa kijiweni anacheza zake karata, hana mpango. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu, hadhihi almutamarati walmajalis alislamia yajibu alaina nahtamu biha. Haya makongamano ya Kiislamu, hivi vikao vya Kiislamu ambavyo vinawakusanyisha Waislamu, vinawakutanisha Waislamu katika eneo moja, katika nyakati moja, tuvitilie umuhimu, sababu fihi fawaidan kathira, kuna faida nyingi katika mambo hayo. Utafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui wewe Muislamu. Ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu, tusiwe wazito kuhudhuria madaris haya. Al-Imam sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira radhiallahu anhu, huyu ni katika masahaba wakubwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na wanasema ahlu ilmi ya kwamba katika wapokezi wakubwa bwana Mtume, katika watu ambao waliopokea hadithi nyingi za bwana Mtume ni sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu. Yeye anasema fa wallahi, ninaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sikuipata elimu hii iliyokuwa kubwa isipokuwa elimu hii niliyokuwa nayo nimeipata kwa kuhudhuria majalisi ya kielimu, nimeyapata kwa kuhudhuria mutamirati alislamia, nimeipata elimu hii kwa kuhudhuria makongamano ya Kiislamu. Ikiwa sahaba radhiallahu anhu, tunaposikia neno sahaba sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye aliyetoa vyake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu ambaye alipambana Uislamu usimame, ni mtu ambaye alidhalilika kwa ajili ya Uislamu, ni mtu ambaye baadhi ya masahaba walikwenda mbali sana wakapoteza viungo vyao kwa ajili ya Uislamu. Sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu, ambaye huyu ni katika rawi mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mpokezi mkubwa wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kama mimi nimeipata elimu hii kwa kuhudhuria makongamano ya Kiislamu. Ikiwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye jicho lake limepata kumuona Mtume, sikio lake limepata kusikia maneno ya Mtume, pua lake limesikia harufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameona umuhimu wa kuhudhuria makongamano ya Kiislamu. Wewe na mimi ambao hatukumuona huyo Mtume, vipi tusihudhurie maeneo kama haya? Ndugu zangu Waislamu, shimi alaikum, tunaposikia tangazo la kongamano la Kiislamu, poteza muda wako, kenda kahudhurie. Kwani mida mingapi umeipoteza? Ni masaa mangapi umeyapoteza kwa ajili ya dunia yako? Na huenda hata huo muda uliopoteza hauna manufaa na wewe katika hayo mambo. Leo hii kuna baadhi ya Waislamu yuko radhi apoteze masaa 5 mpaka 6 amekaa kijiweni tu anakula stori, na wala haoni hasara. Yaani ule muda ambao kapoteza katika stori haoni hasara. Lakini tujue ya kwamba katika moja ya vitu vya thamani katika mwanadamu ni wakati. Katika moja mambo ya lazima kwa Muislamu ni kuchunga wakati wake, kila saa, bali kila dakika, bali kila sekunde. Muislamu atakana amefanya khairi wala umoja. Alisema shekhe mmoja rahimahullah katika kitabu chake alisema, usikum ya mthal ikhwan, ninakuhusieni ni ndugu zangu wa Kiislamu. Jambo la kwanza, alaikum bi taati dayan, jambo la kwanza nilazimisheni na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wa alaikum, na jihadharini nyinyi ndugu zangu Waislamu, antuhmilu awqatakum, kuzipoteza poteza nyakati zenu pasina faida. Kwa nini?
Fatandamu yawman ala ma fatakum, mtakuja kujuta siku moja, siku ambayo ni siku nzito sana. Umesimama katika mahshari ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Kiyama, uko katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anakuonyesha, anakwambia kuna masaa 24 haya uliyapoteza, hukufanya kheri hata moja. Sheikh anasema fatandamu yawman ala ma fatakum, mtakuja kujuta nyinyi Waislamu kwa nyakati mnazozipoteza. Tena fatandamu yawman, mtakuja kujuta siku moja, ala ma fatakum, katika nyakati zilizowakupiteni. Ndugu zangu Waislamu, tuhudhurie makongamano ya Kiislamu, tupoteze nyakati zetu kwa ajili ya kuhudhuria matangazo kama haya, maeneo kama haya, majalisi mbalimbali tuyahudhurie. Ikiwa ni majalisi ya ilmu hudhuria, ikiwa ni darasa hudhuria, ikiwa kuna sehemu kuna masheikh wamekuja kwa kutoa ilmu hudhuria, sababu hujui wewe Muislamu utapata nini katika majalisi yale. Huna ulikuwa hujui kitu ukafahamu kupitia majalisi yale. Tusiwe wazito Waislamu ala hudhuri mutamirati alislamia, kuna kuhudhuria makongamano ya Kiislamu. Kwani wenzetu wao ambao ni wenzetu kibinadamu wanasema wenyewe jambo zuri liige kwa mwenzako kama sio Muislamu. Makongamano yao kwa nini yanakuwa yanafurika watu? Kwa nini yanajaa? Afala taqiluna ayuha almuslimun, hivyo tuna fikra Waislamu. Kwa nini makongamano ya wenzetu yanakuwa na watu wengi, halafu sisi makongamano yetu yanakuwa na watu wachache? Kwa nini hatupati habari? Habari hazitufikii au tunapuuzia? Tujifunze Waislamu kujifunza jambo zuri kwa mtu ambaye si Muislamu pia inajuzu. Tuangalie wenzetu wanafanikiwa wapi. Kwa nini mambo yao yanakuwa na watu wengi? Kwa nini makongamano yao yanakuwa na watu wengi, halafu mambo ya Kiislamu, makongamano ya Kiislamu, Waislamu hatuonekani? Kwa nini? Aradhitum bil hayati dunya bil akhirah? Enyi Waislamu, hivi maisha haya ya dunia ndiyo mnayaona bora kuliko maisha ya akhira? Tufanye kwa ajili ya dini yetu Waislamu, tufanye kwa ajili ya kesho yetu. Anasema mtunzi mmoja alisema, wa alam ma fil yawmi wal amsi qablahu walakinana lima fi ghadi ami. Alisema mtu huyu maneno yake mengi sana, mimi nimechukua kipande tu. Alisema wa alam ma fil yawmi wal amsi qablahu, ukiniuliza mimi kuna mambo ya leo nayajua. Leo hii ukiuliza toka asubuhi mpaka muda huu umefanya nini unajua. Lakini wal amsi qablahu, lakini najua mambo ya jana. Ya leo hii Muislamu ukimuuliza jana umefanya nini, atakwambia nimefanya kadha wa kadha wa kadha. Lakini Sheikh akasema walakinani, lakini mimi sasa an ilmi ma fi ghadi ami, ukiniuliza baadaye yangu sijui. Kama hali ni hiyo Muislamu, kwa nini usishughulike na mambo ya Kiislamu? Kwa nini usijikite mambo ya Kiislamu? Kwa nini usitoe muda wako na mambo ya Kiislamu? Leo hii baadhi ya Waislamu wako radhi kuamka saa 10 ya usiku kwenda kwenye makongamano ya kisiasa, anawahi nafasi na huenda kule anafika na kajuani na haoni tabu, yuko radhi kupigana mpaka apate nafasi kuhudhuria mambo yale ya kisiasa. Hatumaanishi ni haramu, la hasha, lakini jipime wewe Muislamu, nguvu unayotumia katika mambo ya kisiasa, nguvu unayotumia katika mambo ya kisiasa, muda unaopoteza katika mambo ya kisiasa, je, katika dini yako unatumia nguvu hiyo? Je, katika mambo ya Kiislamu, katika makongamano ya Kiislamu unatumia nguvu hiyo? Ikiwa nguvu hiyo huitumii, fandhuru nafsak, ifanyie uchunguzi nafsi yako. Kwa nini mimi kwenye mambo ya dunia natoa muda mwingi, Lakini kwenye mambo ya kidini sina muda huo. Na mfano mzuri, angalia leo hii shekhe akisema mahala kutoa mawaidha, akitumia nusu saa tu Waislamu wanaanza kulalamika, shekhe bwana anaongea sana yule, shekhe anapoteza muda yule, shekhe anatuchosha yule. Lakini wakati huo wewe Muislamu unapoteza masaa 5 6 kumsikiliza kiongozi wa kisiasa na wala hulalamiki, na muda mwingine unampongeza, endelea baba. Subhanallah. Waislamu tujiangalie sana. Leo hii Waislamu wako radhi, kama nilivyosema, kuamka saa 10 usiku agombanie gari la kwenda mahala fulani kwenye mkutano wa kisiasa, yuko radhi na wala haogopi na wala hashtuki. Lakini Muislamu huyo huyo mwambie amke saa 10 na saa 11 kwenda msikitini, atakwambia naogopa vibaka. Lakini wakati huo kwenye kwenda kwenye siasa hakuogopa vibaka, lakini kwenda somo yeye anaogopa vibaka. Kwa nini Waislamu tunafika katika hali hii? Ndugu zangu Waislamu, mu'tamiratul islamia fiha fawaidun kathir, makongamano ya Kiislamu yana faida kubwa sana. Huenda usione kwa leo, lakini wewe hudhuria tu, yatasemwa 100, utachukua 10 katika yale 100, tayari ni faida hiyo. Kum mustafida fi kulli yaumi ziada zaidan. Ewe Muislamu, kuwa mwenye kupata faida kila siku wewe, zidisha katika maarifa yako wewe. Wasbahu fi lbuhuri lilfawaid au fi buhuri lilmi, naogelea katika bahari ya faida. Makongamano ya faida wahudhuria. Unasema na kongamano la kitu fulani la Kiislamu, hudhuria, nenda. Ndugu zangu Waislamu, shimi alaikum, tuhudhurie makongamano ya Kiislamu, tuhudhurie makongamano ya Kiislamu, tusibakie nyuma kwenye mambo yetu, tujitoe kwa ajili ya dini yetu, tujitoe katika moja mambo yetu, kuhudhuria baadhi ya mambo yetu, tusiwe ni wavivu. Vijana, shimi alaikum, hebu onyesheni ule ushababu wenu katika dini. Shimi alaikum Waislamu, tuhudhurie katika makongamano ya Kiislamu, tuhudhurie katika mutamirati wal majalis islamia, lianaha fiha fawaidu kathira, sababu yana faida nyingi sana. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika mambo ya khair. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala asamehe wazazi wetu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asamehe Waislamu wetu, asamehe Waislamu wenzetu, ateniru makaburi wazazi wetu, apanue makaburi wazazi wetu. Lakini sisi tutakapofikia muda kutoka katika dunia, maneno ya mwisho la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu wasallama bijahi nabiyina Muhammadun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.